Koki kwa. Mbona kama mambo ya shamba wewe tena nani anakaka na koki babu, si nataka tukaoge, haja za asubuhi mavi anaweza akakudondoka muda wote. Oa! Kumbe upo karibu hapa. Sasa ndo nini washikaji mwanangu mnafunga maji ndo nini asubuhi rafiki yako sisi tunataka tukanye chooni ndo nini sasa sidharau hizi rafiki yangu. Nini sasa maana yake rafiki yangu? Nani katoa koki hapa ya maji?
Koki ya maji?
Eh, nani katoa koki ya maji? Yaani sharti la asubuhi ukitoka kuamka lazima uwahi kwenda chooni. Mi haja imenibana mwanangu, nataka nichukue maji hapa nakuta koki hamna. Nani anakaa na koki? Mtu anakaa na mume wake, mtu anakaa na demu wake, bado anataka kukaa na koki. Mfanye nini koki?
Yaani unajua mimi nilikuwa natengeneza mlango.
Ya nini sasa koki? Wewe ndio unatengeneza mlango wa mshe wengine basi koki kalala na nani babu hizi dharau?
Ah, njoo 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 kwanza, njoo kwanza, njoo kwanza, njoo kwanza.
Kwani si kila mtu ana maisha yake hapa? Hii koki inakaa hapa ya maji, koki ya maji inakaa hapa. Ah, nani katoa? Kila siku sipo hapa. Hizo itikadi sio bana, leteni koki bana, wamshe wengine bana, leteni koki bana.
Ipo. Ah, yaani nisikilize basi kwanza.
Kwa nani?
Oi, hem njoo basi kwanza nisikilize, hem njoo, njoo.
Nini? Hizo dharau bwana.
Watu wamepumzika na mambo yao. Wewe unaamka asubuhi unachana kelele na watu.
Mwambie huyu sio analala, umesikia? Nisikize mwanangu.
Nisikilize basi kwanza, nisikilize kwanza.
Wewe koki mtu analala nayo nini?
Nisikilize kwanza.
Analala na koki ya maji ya nini? Tatizo unijibu na niambia mimi nisikilize tu, unisikilize nini?
Ah, ndo na sasa tatizo lako una panic, nisikilize. Koki hiyo mimi ndo ninakaa nayo.
Nani?
Mimi.
Wewe umeanza kukaa na koki lini wakati mwisho jana koki ilikuwepo hapa?
Jana ilikuwepo kwa sababu watu wengine wote walikuwa wamelipa bili mwanzo
Sikia siku koki iko nje. Eh. Bili ya nini?
ya maji.
Bili ya maji yapi?
Na mimi ujue mwenye nyumba ndo kaniachia majukumu ya kuangalia. Kwa sababu tukae na mwenye nyumba kaniachia majukumu ya kuangalia maeneo haya.
Oa, hebu nige koki mwanangu nifungue maji.
Ndio maana nimeamka asubuhi, nimeweka mazingira sawa, nilikuwa natengeneza ule mlango pale kwa ajili yenu.
Wewe pashikuna wako, pashikuna wako wewe na Fadhausi mtajua na wenyewe. Mimi nige koki nifungue maji babu, mimi nataka niwae kwenye mishe zangu.
Ndio nisikize kwanza. Na hapa naenda taratibu taratibu ili unielewe.
Unaanza kumwambia nani habari za ajabu ajabu?
Kwa hiyo nilivyokuwa natengeneza ule mlango sio kwa ajili yangu peke yangu, ni kwa ajili yetu wote wapangaji hapa.
Wewe vipi wewe? Oa Mike, oa nani?
Ili wewe ngoja, wewe ukiingia chooni
Nige koki ya maji babu, unataka kunielekeza nini babu? Mimi chooni nikiingia hata mtu akiniona hapo watu. Kwani mwili si wangu mzee, unaanza kuniambia mimi mlango wa chooni na nini? Nige mikoki babu, mimi nitajinyea ujue.
alafu ujue watu wafupi mna shida.
Ah. Anza kuleta leta upashikuna hapa mwana, oa una nini?
Ah, yani watu wafupi mna shida.
Lete basi koki, koki kwa.
Yaani kwa sababu mnajiona mna uwezo wa kuruka vichwa, mna uwezo wa kufanya vurugu vurugu, mna uwezo yani ni wepesi kutoka hapa. Nisikilize kwanza. Wewe una sasa unaenda chooni, unaenda chooni, unaendaje kusafisha chooni maji una?
Ah, nisikie. Nisikie. Nisikia nani? Nisikia hujatazinguana.
Nisikilize kwanza.
Hujatazinguana. Nakwambia atashikana mashati ujue. Mimi sina shati, utanishika manyonyo, sio utanishika nini hapa. Oa mwanangu utazinguana ujue. Lete koki mimi nichukue maji niondoke. Wewe unajipa mamlaka kwa baba mwenye nyumba anataka kuoa.
Yaani
Unataka uolewe au?
Hizo dharau.
Fadhausi ana mkewe ndo ataangalia majukumu haya yote.
Hizo dharau.
Wewe unataka kuolewa kwa Fadhausi?
Hizo ni dharau.
Mbona kama hivyo mtoto wa kiume jitume, sio unajilegeza kwa Fadhausi.
Punguza ukali wa maneno.
Alafu yule mzee unataka kumpa nini babu?
Punguza ukali wa maneno basi tuelewane. Ah.
Lete koki basi mimi nichote maji bwana. Ah, usinitibue babu. Lete koki nichote maji. Unaanza kuniambia eti mzee Fadhausi mimi kaniachia nilikuwa nashika shika mlango sijui nini.
Mimi nisikize mimi hapa.
Fadhausi yeye mkewe hapo. Wewe mbona unajipa mamlaka ya mke wake? Nenda kampikie basi. Nenda kampikie huko basi kama kweli unampenda sana.
Haya, haya wewe hapo.
Usinitachi, usinitachi babu.
Ah, poa.
Usinitachi, nakupa ambakati moja tu mwanangu. Lete koki ya maji nichote maji nikanye mimi.
Yaani wewe unipige mimi?
Ushamba ushamba aina gani mwanangu? Mimi nikajua sijui nani kachukua koki kaiba hapa, kumbe unakakaa na koki.
Haya. Hapa ndo kile kisa cha Nuhu utakapokisikia na kupiga mpaka na kuua.
Ah, wewe koki unaifanyia nini?
Wewe usinitishe mimi, nisikilize sasa. Sasa hivi naongea kama absent nani yule baada ya mwenye nyumba sijui nani anaingia. Ndio naongea kama hivyo kwa sababu mimi ndo na mamlaka na kumiliki hadi wewe. Nisikilize. Wewe hujalipa nua. Alafu tunatoka hapo unapiga piga kelele, si nipe koki ya maji. Umelipa nua? Nijibu, umelipa nua? Wewe umelipa nua? Unakaa kama maji. Utakunya bila maji. Wewe unataka kujifanya wewe unaweza kuongea humu ndani kwamba wewe ndo top, yani wewe ndo msemaji, domo la udaku, kwamba yani bila wewe humu ndani ndo watu hawawezi kusemewa shida zao. Kwani wengine hawana changamoto? Wewe unahisi wa kwanza kuamka ni wewe. Kuna yule jamaa yule anayemkaga saa 12 anaenda stendi ya mabasi yule anabeba beba mizigo. Mbona akaamka akakuta hivyo, kakaa kimya hajaongea.
Yaani umeona wewe mwanangu wewe? Umeona hapa na sasa hivi unavyojiona.
Yaani hivi hivi kuna tukio jana limetokea mimi hapa, tukio jana limetokea kama hivi. Demu wangu kasimama kama hivi ananichamba kama hivi. Wewe umeniacha si mimi nimekaa kama hivi. Kwa hiyo naona kama unanikumbushia tukio la demu wangu jana kuniacha.
Unaona mimi kama demu wako.
Yaani kama jana tu demu wangu hivi hivi alisimama hivi mimi nimekaa hivi akaanza kunichamba mme wangu.
Hizo dharau. Hizo dharau. Hizo dharau. Na hapa tunapoendea sasa hivi tunakataana, tutakuwa hatuongei.
Mimi sina mchana.
Ili heshima ifate mkondo wake, kwa sababu wewe huwezi kuniambia mimi eti demu wako alisimama hivi hivi akawa anaongea. Kwa mimi unanifananisha na demu wako, si ndio? Hizo dharau.
Wewe mchumba tu.
Joka.
Wewe mchumba.
Joka. Mimi ujue nilichanjiwa kile kinini kile wanakiita kinini kile kidono sijui kidene.
Sasa mchumba wake nani? Si demu wake Fazausi.
Mimi ni
Yaani uje umesikia kwenye maisha nyumba za kupanga sio oh, tulia.
oya, mimi mwenzako nikikasirika mwenzako nabadilikaga hadi macho yanakuwa yanawaka rangi.
Acha sasa, acha taarabu nikuelekeze mtoto wa kiume.
Mimi nikikasirika mwenzako na kuaga natoka hivi hadi mapembe meno yanasogea hivi na kuwashumileta insuka. Oya, mimi mtu mbaya ujue.
Sikiliza basi nikuelekeze.
Mimi mwenzako chizi sijielewi.
Ah, wewe sikiliza basi nikuelekeze kitu.
Ndo nakwambia mimi chizi sijielewi, wewe jifanye mweu. Mimi nishavurugwa enzi hizo. Ndo maana umeona nimepewa unani usimamizi wa wenye nyumba kwa sababu hiyo. Wananijua mimi muda wote naweza nikabadilika.
Kaa hapa shoga yake mwenye nyumba, kaa hapa.
Kwa hiyo mimi shoga yake.
Kaa hapa shoga. Wewe simama hapa nikwambie kitu.
Mimi nakusikiliza, sema usema hizo dharau punguza.
Kaa. Kaa hapo shoga yake mwenye nyumba nikwambie, nikupe kitu kimoja.
Ah, hizo dharau punguza.
Umesikia mwanangu? Umeona hapo kwenye maisha ya upangaji ni maisha ya kweli. Wewe unaweza ukaja kulogwa. Kwa sababu gani unajua? Yaani hata kama wewe unapewa mamlaka na Fazausi, usijione wewe ndo mkewe, kwa sababu hivi vitu vyote ni vya mkewe. Kwenda kuchukua koki ya maji nini, kwenda kuweka ndani, afu mtoto wa kiume anatoka asubuhi nini, anachukua maji hapa, wewe koki unayo ndani, wewe koki unaifanyia nini ndani? Koki unaifanyia nini ndani? Uishi na mtoto unakaa mwenyewe mboi. Kama Fazausi kakupa mamlaka, sio kuimba taarabu, sio unajipa mamlaka hayo. Wewe hujafunga ndoa na Fazausi, umeona bwana? Hizo dharau. Unajua maisha ya kweli uko wapi? Maisha ya uongo kwa sehemu nyingine huko hata nakupiga mtungi. Oh. Wewe kaa na koki. Hata nakupiga mtungo maisha ya uongo.
Umeanza matusi. Ah, Joka unanitukana.